Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Akhui Abdulaziz ndio?
Ndo mwenyewe.
Vipi hali mzee?
Alhamdulillah.
Hujambo inshallah.
Nashkurullah.
Watoto?
Salama tu. Vipi wewe, hali yako?
Naam, naam. Salama kabisa. Leta habari Sheikh.
Sheikh Rashid.
Naam.
Ya akhi, sijui umesikia habari?
Habari gani tena?
Kuna jamaa alikuwa anakusema Sheikh.
Oh, subiri. Subiri, subiri hapo hapo. Anasemaje?
Kusema kweli alikuwa anakusema vibaya.
Subiri basi, subiri, subiri. Kabla haujaniambia alikuwa anasema nini,
Naam.
na kabla sijajua ni nani huyo aliyekuwa akinisema au akiniteta, lazima hiyo habari uliyoileta ipite na ifaulu katika mitihani mitatu, chujio tatu.
Naam. Chujio gani hizo Sheikh?
Chujio tatu nimekwambia. Chujio ya kwanza, hiyo habari kwanza ulioleta, je, una uhakika nayo?
Naam. Sina uhakika nao.
Umeambiwa tuna watu.
Nimeambiwa tu.
Sasa ikiwa habari hujaisikiliza mwenyewe, umeambiwa tuna watu, subiri tuone kama itapita katika chujio ya pili.
Chujio ya pili Sheikh.
Ikiwa kwanza sio ya kweli hayo uliyosema, huna uhakika nayo. Chujio ya pili, hayo utakayonifikishia, hayo ulioambiwa ni mazuri au mabaya?
Taban ni mabaya.
Sasa ikiwa hauna uhakika nayo na ni mabaya, twende katika chujio ya tatu.
Chujio ya tatu Sheikh.
Hayo utakayoniambia yana faida na mimi?
Kusema kweli hayana faida.
Sasa ikiwa huna uhakika na ukweli wake, alafu hayana faida na mimi, kwa nini uniambie?
Naona Sheikh, na wala sio kitu kizuri.
Naam. Ikiwa hauna uhakika nacho na sio kizuri tena hakina faida, kwa nini uniambie Sheikh?
Toba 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 toba.
Ndio,
Sitafikisha habari yoyote tena hadi nihakikishe kio na cha faida hivyo hivyo na tena cha uhakika.
hadi uhakikishe kiwe cha faida tena cha uhakika. Bwana, mimi sina haja kujua hayo kwa sababu hauna uhakika nayo, wala sio mazuri wala hayana faida.
Naam. Asante sana Shekhe, nimepata faida kubwa sana leo.
Tutangaze toba Shekhe.
Toba toba toba.
Barakallahu fik.
Jazakallah khair. Kwa mkono hadi peponi.
Mkono kwa mkono hadi peponi.